Mtazamaji, leo ni Septemba 6, 2017. Katika meza yako ya usomaji wa magazeti ya michezo, nina gazeti la Mtanzania Michezo, Dimba pamoja na Champion. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia. Na nikianza na gazeti la Champion ambalo habari kubwa kabisa inasema saa 2 za mkongo Yanga hatarini, amfunika Ngoma kisa Simba na Yanga waficha jezi yake. Kigogo aliyemleta Atinga mazoezini akifanya kikao cha chini ya ulinzi mkali. Na kuna picha ambayo inamuonesha mchezaji huyo Fistino Kiembe. Na habari nyingine ni Simba ya panga First 11, Ndemla Kotei wapewa kazi maalum, wakikukosa dakika ya 10 wanabadilisha mbinu. Okwi apewa kazi maalum Azam, Wakongo wafungukia udhamini wa soka beti Majimaji. Lwandamina atangaza ligi Njombe Jumapili. Nikigeuzia kurasa za nyuma za gazeti la Champion, habari kubwa inasema, habari kubwa ni Lukaku asema simuogopi Zlatan. Habari hii inatokea Manchester, England. Star wa Manchester United Romelu Lukaku amesema hana hofu hata kidogo na namba yake baada ya timu hiyo kumsajili Zlatan Ibrahimovic. Na habari nyingine, Ozil atakata Ujerumani. Habari hii inatokea Manchester, Ujerumani. Timu ya taifa ya Ujerumani juzi ilifanikiwa kupata ushindi wa bao 6-0 dhidi ya Norway kwenye mchezo ambao kiungo wao wa Arsenal Mesut Ozil alitakata. Habari nyingine ni Dele Alli amtukana mwamuzi. Habari hii inatokea London, England. Kiungo wa England Dele Alli anaweza kufungiwa baada ya kuonekana kuonesha ishara matusi kwa mwamuzi wa mechi hiyo kati ya nchi yake dhidi ya Slovenia Mfaransa Clement Turpin. Na huo ndo mwisho wa gazeti hili la Champion. Mezani kwangu nina gazeti la Dimba. Hili gazeti la Dimba habari kubwa inasema salamu kwenu Azam. Kuna picha ambayo inaonyesha wachezaji wa Simba wakiwa katika mazoezi tofauti tofauti wakiongozwa na Haruna Niyonzima. Okwi anukia uchezaji bora. Habari hii unaweza kuisoma zaidi ukurasa wa pili. Shishimbi atangulia Njombe. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa pili. Formation ya Yanga kuiua Njombe. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa pili. Pele, Ronaldo kwangu bado akasome. Habari hii unaweza kuisoma zaidi ukurasa wa 24. Nikigeuzia kurasa za nyuma za gazeti hili la Dimba, habari kubwa inasema hawataki masiara. Liverpool yatuma ndege Brazil kumfuata Coutinho. Habari hii inatokea Liverpool, England. Hii itakuwa ni abiria chunga mzigo wako. Mabosi wa Manchester City na Liverpool wamepanga kwa pamoja kutuma ndege ya kukodi nchini Brazil kwa ajili ya kuwarejesha nyota wao. Na habari nyingine ni Simeone aamua kubaki Atletico Madrid. Habari hii inatokea Madrid, Hispania. Diego Simeone ametangaza mkataba wa kuendelea kuifundisha Atletico Madrid mpaka 2020. Kuna habari nyingine nasema Ronaldo apewa mtihani mpya baada ya kuvunja rekodi ya Pele. Na huo ndo mwisho wa gazeti letu la Dimba. Mezani kwangu nina gazeti la Mtanzania Michezo. Katika gazeti la Mtanzania Michezo habari kubwa nasema polisi yaipiga mkwara TFF. Habari hii inatokea Dar es Salaam. Jeshi la polisi limetoa onyo kwa shirikisho la soka Tanzania kuhakikisha alizidishi idadi ya mashabiki watakaoingia kwenye mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba utakaochezwa Jumamosi katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Habari nyingine ni Yanga hatihati kumkosa Ngoma. Habari hii inatokea Dar es Salaam. Mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, timu ya Yanga huenda kumkosa tena mshambuliaji wao Donald Ngoma iwapo watashindwa kumjenga kisaikolojia ili kusaidia kurejea kwenye kiwango chake cha kawaida. Na hapa kuna picha ambayo inaonyesha wachezaji wa Simba wakiwa katika mazoezi tofauti tofauti. Tunamuona Niyonzima katikati akitafuta mbinu ya kuwatoka wachezaji wa timu hiyo kwenye mazoezi yaliyofanyika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa magazeti yetu kwa siku ya leo. Usiache kututembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV.